Vast talent and everything. Well, let's encourage the children. That's all.
Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA sasa imemsuta waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kwa kusema kuwa baadhi ya wachunguzi wa mamlaka hiyo wana tabia ya kuchunguza vitu ambavyo havipo kwa kisingizio kuwa wanafanya kazi yao. Kupitia taarifa iliyotolewa na IPOA kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa mamlaka hiyo Anne Makori amesema matamshi ya wawili hao ni ya kujutiwa na kwamba wachunguzi wake wataendelea kumiliki ama kumulika malalamishi dhidi ya maafisa wa polisi yanayotolewa na wananchi kama kawaida. Mwanahabari wetu David Muthoka na Nipa Nikupe hiyo inayotokota kati ya mamlaka ya IPOA, Waziri Kindiki na Inspekta Jenerali wa polisi.
Siku moja tu baada ya waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kushambulia mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA, wakisema kuwa mara kwa mara inanusanusa pasipofaa, mamlaka hiyo imejitetea. Kupitia taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa IPOA Anne Makori amesema kuwa mamlaka hiyo inasutwa kwa kufanya kazi yake. Makori aidha amesema kuwa matamshi ya Kindiki na Koome hayataishurutisha IPOA kulegeza kamba, akisisitiza kuwa hakuna kisa cha mwananchi anayedhulumiwa na maafisa wa polisi kitakosa kuchunguzwa. Katika taarifa hiyo, Makori amesema kwa miaka 10 mamlaka hiyo imedumu na imekuwa na kibarua cha kuhakikisha kuwa Wakenya wanaamini tena maafisa wanaochunga mali na maisha yao. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuchunguza visa vya dhuluma vinavyotekelezwa na polisi sio kuwinda maafisa wa polisi, bali ni kusaka majibu ya maswali kama vile ni nini kilitendeka, kwa nini kilitendeka, je, kingeepukika au kinaweza kuepukika katika siku za usoni, na hatimaye kulikuwa na nia mbaya.
On his part, the Inspector General, in his swearing-in speech on 11th November 2022, acknowledged that 98% of police officers are good. All the remaining 2% needed to be rehabilitated with the support of institutions such as IPOA. It is in the spirit of this pledge that IPOA continues to commit to the execution of its mandate.
Katika hafla ya kukumbuka maafisa wa polisi 59 waliopoteza maisha yao kazini, Koome hapo jana hakuwa na maneno mazuri kwa IPOA, akisema kuwa IPOA haizingatii changamoto za kikazi zinazokabili maafisa wa polisi inapowachunguza.
Ndio sababu tunauliza maofisa wetu, hiyo bunduki umepewa, tutaki kusikia umeumizwa, umekatwa na mkora na uko na bunduki. Count on the Inspector General will stand with you. Musitishwe na busy bodies. Kuna busy bodies kadhaa, ni kusema shika polisi, shika polisi. Leo tunalia hapa, siwaoni wako wapi?
Kindiki aliyekuwa ameambatana na Koome katika shule ya mafunzo ya polisi iliyoko Embakasi, Nairobi, naye alisema kuwa wakati wananchi wanadhulumiwa, IPOA huwa kwenye mstari wa mbele kuchunguza, ila wakati polisi ndio wanaodhulumiwa, mamlaka hiyo husalia kimya. Jibu la leo la IPOA halichochei tu nipe nikupe kati ya idara za polisi na mamlaka hiyo, bali pia linadhihirisha mvutano ambao umekuwa kati ya wawili hao katika miaka ya hivi karibuni. David Muthoka, KTN News, Nairobi.
Na asante.